Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Na ujumbe mmoja kutaka kuwazungumzia wote, hasa wale ambao wanaosema kwamba mwanamume ama mwanamke anaweza kumtuliza mwili wake na kuituliza akili yake na kuutuliza moyo wake. Mimi niwaambie hao ni waongo, wanajidanganya. Wanaweza kufanya hivyo, anayeweza kufanya hivyo ni Mwenyezi Mungu peke yake. Amesema ye mwenyewe katika maneno yake, anasema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kumbukeni kwamba kwa kumtaja Mwenyezi Mungu nyoyo za watu ndo zinatulia. Sasa wewe na ushangingi wako na ushambenga wako na unajiona kwamba yeye ndio msela sana, ndio jamaa unaenda vizuri na maisha yako, eti ndio unaenda kisasa, unasema kwamba utulizo wa moyo wako akili yako ni mwanaume, ama tulizo la moyo wako akili yako ni mwanamke, akija hapa katika mikono yako ndio atakutuliza. Huo ni uongo na unaishi na fikira ambazo sio fikira. Iliyokuwa mzuri ya kukumbuka ni kwamba kumtaja Mwenyezi Mungu, kuishi na Mwenyezi Mungu, kudumu na Mwenyezi Mungu ndio fikira halisi ambazo zinaweza kukutuliza moyo wako na akili yako na fikira zako na mwili wako. Hujui Mungu kaeka nini katika hili neno ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Hujui Mungu kaeka nini humo. Pengine kwa kumtaja yeye Mwenyezi Mungu akaamua kukuletea malaika tu, akaja kwa umbile la kibinadamu akaishi nawe na akazaa na wewe. Hayo Mungu anaweza. Anaweza akakuletea jini tu akaja kwa umbile la kibinadamu akaamua kukaa na wewe na akazaa na wewe na akaishi nawe mpaka mkafa. Hayo Mungu yote anayaweza. Sasa hizi siri ambazo zipo hapa wewe huwezi kuzijua, hemu ishi nazo kwamba fuata vile Mungu alivyosema, ishi navyo afu uone namna Mungu anavyokutendea. Au ukisema kwamba oh, mimi mwanaume ndo anaweza kunituliza akili yangu, kunituliza fikira zangu, kutuliza mawazo yangu, kutuliza kila kitu cha kwangu. Upo mbali, nipo upo mbali, mimi nateseka, ni upo mbali na wewe, ninafanya hivi. Hayo yote ni upuuzi, ni ujinga. Dumu na haya ninayokuambia. Dumu na Mwenyezi Mungu afu utaona. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kumbuka kwa kumtaja Mungu ndo moyo unatulia. Lakini wengine nyinyi dada zangu mnaotaka wanaume wanaotumia wanaokuwa na mapesa, waliokuwa na magari, waliokuwa na mafanikio tayari. Kwanza niwaambie, mama yako walivyokuwa wamekutana na baba yako walikuwa na hayo mafanikio? Na kwa nini wewe ulishinda kula ugali na dagaa, kushindia asubuhi miogo? Unaenda na shule wakati mwingine viatu vimetoboka. Kweli walikuwa na pesa, wewe ungeishi hivyo, ungesoma hivyo? Jawabu linakuja kwamba wao walikuwa hawana hizo pesa. Sasa wewe unavyotaka sasa hivi mwanaume mwenye pesa umtoe wapi? Na wewe mwanaume mwenye pesa wewe ndio ulikuwa umempata. Kwa hiyo yote haya yanakuja yanatokea kwamba tumemwacha Mwenyezi Mungu. Emdumu na Mwenyezi Mungu afu uone namna mambo yanavyokuwa, mafanikio yanavyokwenda, mambo yanavyotokea, mambo yanavyokaa vizuri. Mungu ana majina yake 99 yote haya. Lakini yapo majina ambayo yanaendana na hiyo haja yako unayohitaji. Yapo majina yanayoendana na hizo sifa ambazo wewe unazozihitaji. Ukitaka kumpata aliyokuwa na pesa, aliyokuwa na mali, kuna jina lake linaitwa Ghaniyu. Emuishi nalo hilo jina kwa maana yake. Ishi nalo kwa utendaji. Ishi nalo kwa kufanya, alafu uone namna Mwenyezi Mungu anavyokufanyia, anavyokutajirisha. Lakini unasema nataka mwanaume mwenye pesa, mwenye mali, hali ya kuwa wewe mwenyewe huna iko kitu. Kama ungelikuwa unaweza, si ungelikipata wewe kwanza? Basi usitake, yeye hujui hivyo vitu kavitafuta vipi, anapambana vipi, anafanya yapi. Basi mlilie Mwenyezi Mungu ambaye ndo anavyo vitu vyote. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardhi. Mungu anasema vya kwake vyote ni vya mbinguni na ardhini, vyote ni vya kwake Mungu. Kwa hiyo sasa unavyotaka kuvipata vile, basi muombe yeye. Ishi ya Ghaniyu, ya Fatahu, ya Razaku, ya Ghaniyu, ya Fatahu, ya Razaku, ishi nayo hiyo. Alafu uone Mwenyezi Mungu anavyokutendea maajabu. Unaweza kukuta lima pup, umekutana tuna fuko la hela, hujui limetoka wapi. Hayo ndio maajabu ya Mwenyezi Mungu. Pup, umekutana tuna almasi dhahabu hiyo hapo, hujui imetoka wapi. Hayo ni maajabu ya Mwenyezi Mungu. Lakini anakujaje? Kwa kuishi naye Mwenyezi Mungu. Fanya haya ninayokuambia alafu uone. Msiishi tu hivyo hivyo. Shauri yenu, mimi nawakumbusha tu. Mkiamua kufuata fateni, mkiamua kuacha acheni. Mkiamua kuacha acheni. Lakini naongea na nyinyi wadada wenye tabia hizi sio vizuri. Na nyinyi wakaka mnaotaka mishangazi sio vizuri. Mdumuni katika kutafuta vya kwenu kwa hivi namna Mungu alivyoelekeza, alafu uone Mungu anavyokutendea maajabu. Msiniangalie hivyo mimi bwana.